Kwa mashekhe zao, wa hakadha, na mashekhe zao wamezichukua kwa mashekhe zao mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Kwa hiyo napokea ishara kama hii kama kwangu mimi ni faraja na ufunguzi mwema wa khairi katika masala ya da'wa, ijapo sio mara ya kwanza, ashawahi vile vile kunipatia ruhusa na nafasi, lakini kwa namna hii ni tofauti. Na vile vile imetaja baadhi ya mambo ambayo kwamba yuadhania khair kwetu sisi kuwa tuna dauri fulani, lakini kwa hakika tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie iwe ni ukweli aliyoyazungumza, na ajalie fi husni dhannihim, na atusamehe madhambi ambayo kwamba wao hawayaoni. Mwenyezi Mungu atusitiri. Alhamdulillah alladhi adhhara aljamila wa satara alqabih. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyedhihirisha mazuri, akajalia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuwa watu hutuona na nyuso nzuri na kanzu na makofia na mengineo mazuri mazuri, lakini yale ambayo kwamba ni ya makosa yakawa hayaonekani. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tumuomba atusitiri daiman, amin rabbil alamin. Kwa hiyo kwa hakika huko tulipo sisi ni kama wale tayamamnakum lamma faqadna ulinuha wa man faqada almaa tayammama biturbi, wanapokosekana wenye kuswalisha salatul janaza, ama mtu akikosa maji ya kutawadhia hutayammam na mchanga. Kwa hiyo tumeshikilia ili wenyewe waje, wakitokezea maustadhi na mashekhe itabidi tuwapishe. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuzuku ikhlasi katika kazi yoyote ya khair tunayoifanya. Leo katika darsa ya Riyadh Salihina, ambapo kulikuwa na mlango wa masala ya al-fadl ya ghani shakir au al-faqir sabir, na mlango unaofuata masala ya mtu kuwa na amal na masala ya mauti. Lakini kwa bahati mzuri qari wetu ametusomea suratu Tabaraka. Kwa hiyo kama alivyonipatia nafasi ya kuchagua shekhe wangu Ustadh Badru, na darsa hii ni darsa yake, ili nisimchafulie nikamharibia nidhamu yake, nitashukia au nitapita mapito ya aya zilizosomwa. Kwa bahati nzuri huyu kijana au mwanafunzi aliyesoma Qur'ani amesoma sehemu nzuri nzuri ambazo kwamba kidogo naweza nikapita mapito kadiri atakavyonijalia Allah subhanahu wa ta'ala. Na sehemu ambayo kwamba ni ya darasa hapa, Ustadh Badru ataendelea insha Allah kama kawaida. Kama nitajaliwa na mimi kupita nitapita insha Allah. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizu alghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawutin farji' albasara hal tara min futur, mpaka mwisho wa ayat. Katika suwar ambazo kwamba ni sura kubwa ndani ya Qur'ani na ni sura ambazo kwamba hukaririwa katika kusomwa kila siku, na ni sura ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema wadidtu law anna surata al-mulki au surata tabaraka fi qalbi kulli mu'minin, natamani lau ingelikuwa kila mu'min ahifadhi sura Tabaraka. Yani haya ni mapendekezo ya Mtume, na hakadha wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Mwenyezi Mungu hakumtumiliza Mtume Muhammad isipokuwa ni rahma kwa waulimwengu wote. Lau ingelikuwa ataka kuamrisha ama sisi tufanye kilazima, angesema tu ala kulli muslimin an yahfadha surata al-mulki, lakini kwa sababu ya rahma alionayo ndipo pale mara nyingine anasema nini, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisuwaki fi kulli salatin au inda kulli wudu'in, lau sikuwaonea huruma ummati wangu basi ningewaliamrisha wapige msuwaki katika kila kipindi cha swala wakati wa udhu. Lakini kwa sababu ya shafaka alionayo, kwa sababu ya huwa ni rahmatul lil alamin, kwa sababu ya kuwa ni kigizo chema kwetu sisi, Basi hakupatii amri ya direct, hukupatia amri na hukuonesha ya kuwa ukitaka ufanye na ukitaka si lazima kufanya. Kwa hiyo waditu, akasema napenda, natamani, ya rate kama ummati wangu wangehifadhi sura Tabaraka. Kwa nini? Kwa sababu sura Tabaraka hiya almani'atu min adhabi alqabri, ni yenye kuzuia adhabu ya kaburini, ni yenye kuprotect wewe kutokamana na adhabu itakayotokea kwenye kaburi. Hiya alwaqiya, ni yenye kukupinga. Ndicho maanake sura Tabaraka ina fadhila nyingi sana. Kuna hadithi nyingi sana zimekuja kuzungumzia sura Tabaraka, na ndio maana yapendekezwa kwa kila usiku kilala usome sura Tabaraka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akisoma sura Tabaraka fi kulli laila, yeye akisoma kisha akapendelea vile vile umati wake wafanye nini? Wasome. Kwa sababu gani? Kwa sababu sura Tabaraka min suwar allati jama'at fiha maani at-tauhid wa maani al-aqaid, imekusanya ndani yake maana min maani tauhid ar-rububiyya, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut. Kisha mpaka akazungumza walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum 'adhaba sa'ir walilladhina kafaru bi rabbihim. Mwenyezi Mungu kisha akaendelea akaja akazungumza ufalme wake baada ya kufahamisha umuhimu wa watu kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaja akazungumza kuhusu iqabu na adhabu wataipata makafiri wale watakokuwa hawakumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akazungumza ujra na thawabu na zawadi wataipata wale watakaomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Alafu asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan. Kisha Mwenyezi Mungu akazungumzia suala la ardhi sasa, baada ya kuzungumzia suala la nini? Maanake ufalme wa Allah upo mbinguni na upo katika ardhi. Wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah. Kisha Mwenyezi Mungu akazungumza kuhusu iqabu, aamintum man fi samai an yakhsifa bikum al-ardh fa idha hiya tamur am amintum man fi samai yursila alaykum hasiban fasata'lamuna kayfa nadhir walaqad kadhaba alladhina min qabl. Akazungumza kaumu waliopita ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu kwa adhabu tofauti tofauti. Kwa hiyo akazungumzia adhabu ya mbinguni, kisha akaizungumzia adhabu ya ardhi, kisha akatwambia awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. Akazungumza suala la ishara ya kuwa kama nilivyoonesha adhabu ya mbinguni kwa wale tulioteremshia adhabu ya mbinguni, na vile vile adhabu ya kina Qarun, khasafna bihi wa bidarihi al-ard amintum man yakhsifa bikum al-ard. Kisha akazungumzia kwa ishara ya mbali, awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipotaka kuadhibu wale ashabul fili arsala alaihim tayran ababil. Kwa hiyo alizungumza ishara ya adhabu ya mbingu, kisha akazungumza ishara adhabu ya ardhi, kisha akazungumza ishara ya adhabu ya kati na kati ambayo kwamba ni atuyur, kwa sababu katika tuyur kuna wakati watu waliadhibiwa kutokamana na hao tuyur. Akazungumza awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. Kisha mpaka mwisho wa sura mpaka ikamalizika sura kama hii kwa kuelezea ufalme wake. Sasa narudi mwanzo, kwa sababu tulikuwa tunazungumza kiujumla. Sasa hivi nataka kuzungumza insha Allah kadri itakavyojaliwa katika hizi aya. Allah subhanahu wa ta'ala asema tabaraka alladhi biyadihi almulku. Tabaraka ay taqaddasa, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametukuka yule ambaye kwamba biyadihi almulku, ufalme uko katika mikono yake, ufalme uko chini ya mikono yake. Tabaraka alladhi biyadihi almulku. Kuna almulku, kuna almaliku, kuna almilku na kuna almaliku. Almulku ni ufalme, ni kingdom, ni ufalme. Almaliku ni Mfalme ambaye kwamba anaitawala. Almulku ni ufalme wenyewe, almaliku ni mfalme aliyemiliki, the king, almalik. Na kuna almilku, chenye kumilikiwa. Hadha alkitabu milki, hii ni milki yangu. Na kuna malik, mwenye kumiliki. Sasa haya yote Mwenyezi Mungu anayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa almaliku alhaqiqi. Leo kuna almalik, jalalatu almalik almufadda, sahibu aljalala, sijui nani, Malik sijui Abdullah au Suleiman au Muhammad Sadis. Lakini haya majina wanazuoni wamekhtalifiana. Je, wafaa kumwita mtu almalik au malik bila ya alif na lam? Wamekhtalifiana. Wengine wakasema haifai, wengine wakasema ukisema malik peke yake yafaa, usitie alif na lam, kwa sababu ile alif na lam ni takhsisi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jamhur ni kuwa yafaa madamu wafahamu wanachokizungumza wamkusudia fulani. Bali hata majina haya waweza ukamwita mtu Alkarimu, waweza ukamwita mtu Alaziz, kama ilivyothibiti kwenye Qur'ani, Imraatul Azizi turawidu fataha. Kwa hiyo kuhusu masala ya majina, wanazuoni wengine wamesema ni haramu, wengine wakasema yafaa. Tabaraka alladhi biyadihi almulku. Tunaposema biyadihi twazungumza alyadul majazi, hatuzungumzi kwa Mwenyezi Mungu ana mkono physically, that yeye Mwenyezi Mungu ameumba kwa mkono wake kama wetu. Nasallallahu alafia wasalama. Na haya ni matatizo ya kiakida ambayo kwamba yafaa kusafishwa sana, haswa katika upande wetu huu wa East Africa. Biyadihi almulku, alyad huna kimajazi, yad kwa maana ufalme chini ya control yake. Ukiambiwa huu msikiti ama huu mtaa uko chini ya mkono wa Ustadh Badru, basi je, unafahamu ameubeba mkononi ama unafahamu kwamba yeye ndio ana amri juu yake? Bila shaka utafahamu kwamba yeye ndio ana satwa, anao manake aweza kutoa amri ya kusema lifanywe fulani jambo fulani, lisifanywe jambo fulani. Madarasa hii iko chini ya mkono ya nani? Ustadh Badr. Kwa maana je, ameibeba physically ama anao amri nayo? Bimaana lahu al-amr, yeye ndio ana amri, yeye ndio ana satwa, yeye ndio iko chini yake, kwa maana hakuna mtu anaweza kuzungumza chochote bila kupitia kwake yeye. Kwa hiyo maana al-yad huna sio bimaana yadi almalmusa almahsusa almamsusa, sio yad ya kuguswa, ya kushikwa, ya kuhusisiwa kwa mkono, bal ni yad ambayo kwamba kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao yeye, yani tabaraka alladhi biyadihi ay fi satwatihi almulku, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alyad hapa napenda kukariri tena kwa sababu baadhi ya ndugu zetu wanazungumza sana inapokuja alyad, bal yadahu mabsutatani mfano, au yadullahi fawqa aydihim, wanasema kuwa Mwenyezi Mungu ana mkono wa haqiqiyun, lakini si kama mikono yetu, ambapo lau ukaleta taswira kama hiyo ni hatari sana. Na nakumbuka mwaka 2013 nilihudhuria msikiti wa Baluchi, ama ni msikiti wa Mbaruku huu ambao kwamba uko karibu na posta zaidi, Mbaruku Baluchi, ya? Mbaruku uko karibu na Central, basi msikiti wa Baluchi, Sheikh Muhammad Musallam Kitendi alikuwa akitoa darsa. Katika darsa yake nikahudhuria, na mimi huwa napenda kuhudhuria darasa nyingi, na nilikuwa nastafidi, sikwenda pale kwa sababu ya kufanya jambo lolote lingine, lakini ikitokezea masala huuliza. Sasa ikafika suala wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, kwa kuwa na mbingu tumeiumba kwa mikono yetu. Sasa akazungumza bimaana alyad alhaqiqi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ana mkono wa sampuli wake. Basi mimi likanigusa hili na nikamwambia ustadh, samahani, hii biaidin wasamaa bainaha biaidin, hapa si jamu yadi? Akanambia hii sio aidin jamu yadi, hii min ada yaudu.
Nikasema sawa, nikasoma kitu kutoka kwake, na wengi kati yetu wasamaa baina, yeye mwenyewe akasema mimi nilikidhani biaidin ni mikono, lakini ina maana nyingine, lakini hapa si asli aidi min yadi, lakini ni aidi min ada yaudu, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Lakini maana yake akaja kwa kutumia aya nyingine, bal yadahu mabsutatani, akafanya mpaka namna hii, akasema bal yadahu mabsutatani. Mimi nikasema astaghfirullah, yani nikahisi vibaya, kwa sababu ile ni tayari unaipatia shakli ya Mwenyezi Mungu alifanya mikono yake kwa sampuli hiyo, nayo ni makosa. Bal yadahu mabsutatani, nikamwambia afwan, hapa bal yadahu mabsutatani maana yake si neema zake ama nguvu zake ama utajiri wake. Akasema la, bal yadahu kama ilivyokuja Qur'ani, sisi twathibitisha sifatul yadi kama ilivyokuja na Mwenyezi Mungu. Sasa hapa tatizo lilikuja hapa aliposema hivi ya kuwa Mwenyezi Mungu ana mkono wa kwake yeye, kama kwamba mwanadamu ana mkono wa kibinadamu. Akazungumza hivi ninavyozungumza binas alharfi, yani bila taghayyur au bila taghyir au tabdil. Akasema kana kwamba tumbili ana mkono wake na jagi au buli, jagi na buli ndio nimesahau nilipi alilolitaja, lakini akasema buli au jagi una mkono wake na mwanadamu ana mkono wake kwa shakli yake na Mwenyezi Mungu ana mkono wake kwa shakli yake. Nikasema hasha wa kalla. Sasa haya ni mambo kwamba muhimu sana yasomeshwe kwa vijana wetu wafahamu kuwa hizi akida na hii tauhidi ambayo yaweze ikatupelekea sisi au vijana wetu wakaja wakamsawirisha Mwenyezi Mungu kwa sura ambayo sio, ni hatari sana. Nikamwambia hii aya bali yadahu mabsutatani, ninavyojua mimi ama mashallah yeye amepata nafasi. Akanambia sikiliza, wewe kesho fanya bahthi uje ulete kwa tafsiri ulizozipata. Ukiwa umepata tafsiri ya Qur'ani inayosema kuwa bali yadahu mabsutatani sio kwa maana alyadi alhaqiqi, ukapata bilyadi kwa mkono wa majazi, basi sawa. Siku ya pili mimi nilikuja, kuna maktaba ndogo hapa katika maeneo ya hapa Kilifi, sijui ya nani maktaba kama hii mashallah. Nikaenda nikafanya bahthi tafsiri saba, a'yanu tafasir, tafsir al-Qurtubi, tafsir al-Tabari, tafsir al-Sha'rawi, al-Bahr al-Muhit, al-Kashaf, tafsiri saba, na zote ni katika tafsiri zinazojulikana. Vile vile nikachukua qamus Lisanul Arab, qawamis manake zile maana al-yad. Nataka niende katika pointi yangu. Siku ya pili nikafika, nikamwambia nimekuja baada ya darsi kwanza, tukafanya darsa baada ya darsi, kisha akasema kuna mmoja jana alikwenda kutafuta maana al-yad katika tafasiri. Je, maana bali yadahu mabsutatani ni mkono wa kihakika ama ni mkono wa kimajazi? Nazungumza haya ni kwa msikitini na najua ninachokizungumza. Mwanadamu hughafilika baina kuongeza neno kupungua, Mwenyezi Mungu anisamehe, lakini vivi ninavyotoa kiswa ndivyo kilivyokuwa. Na nilipofika siku hiyo akasema ni nani aliyefanya bahthi? Nikasema ni mimi. Akasema yazungumza. Basi nikaelezea al-yad katika lugha kwanza, kuwa yati au tati bimaana al-ata, yadu al-yadu tawila, bimaana mtu ambaye kwamba atoa sana. Na kuna hadithi inayoonyesha jambo kama hilo kama ilipokewa kwa na Aisha. Alhasil, kisha akanambia hizi ni kawamisi na hizi ni sijui ni manake maajim na lisanul arabi sijui. Sisi tunataka Qur'ani. Akasema sawa. Nikafungua Qur'ani. At-Tabari ana tafsiri tofauti, manake ana aqwal tofauti, lakini angalia kauli yake aliyotegemea yeye, utaona alisema bal yadahu mabsutatani ay ni'matahu, imma ni'mata al-batina wadh-dhahira, au ni'matahu au juduhu au ata'uhu wama ila dhalika. Tafsiri zote saba zikawa zaelezea kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanya nini? Maana bal yadahu mabsutatan ni maana al-infaq, sio bi maana al-yad al-haqiqi. Nilipomaliza akasema lakini hizo ni tafsiri za wanazuoni, nataka hadithi ya Mtume. Nikamwambia Al-Habib Ustadh, utumia gani nikuletee tafsiri? Nimekuletea tafsiri saba ambazo zote za aidi kauli yangu. Akasema Basi hayo pia ni maono ya wanazuoni. Mimi nikamwambia nimeleta tafsiri 7, naomba na wewe unipatie angalau tafsiri 3. Akaniuliza kwa njia ya kama kunikomesha, washindana na mimi? Nikamwambia sishindani na wewe, ni katika kujua, kwa sababu umeniuliza nimetoa tafsiri 7 ili na mimi niwe katika baina. Akataja tafsiri 2, akasema tafsiri Ibn al-Jawzi na tafsiri Ibn al-Qayyim. Mimi Ibn al-Qayyim sijui kama na tafsiri kwanza, nikashangazwa sana. Nikamwambia sasa, sikutaka kumwambia Ibn al-Qayyim hana tafsiri, lakini wallahi billahi hakutaja zaidi ya hizi mbili. Na nikasema pengine yeye manake arifta shay'an wa ghabat anka ashya'u, usisi wasema hakuna tafsiri Ibn Qayyim, maadamu ndio umesikia mwanzo nenda kahakikishe. Nikasema nitakwenda kuhakikisha, kumbe tafsiri ile ilikuwa hakuna. Ibn Qayyim ana tafsiri ndogo katika suratu Yusuf. Alhasil, nikamwambia mimi umenitaka tafsiri kwangu mimi kuletea 7, wewe nenda kuuliza tafsiri 3, hata 3 kuleta. Akasema umeshinda. Lakini tukarudi tena, nikamwambia Alhabib, samahani, watatu wate yote hayo, turudi kwenye siyaqul aya, aya yenyewe yasema nini? Allah subhanahu wa ta'ala sema waqalat alyahudu yadullahi maghlula. Nikamwambia Mayahudi wasema, Mwenyezi Mungu asema Mayahudi wasema yadullahi maghlula, mkono Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala umekundika. Sasa je, mkono wa Mungu umekundika kweli? Hii aya iko kwenye Qur'ani. Akanambia maneno ya Mayahudi haiwi ni hoja kwetu sisi, kwa sababu hapo waqalat alyahudu, maneno ya Mayahudi Mungu ameyataja kwenye Qur'ani. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akaniletea fathi pale pale, nikamwambia tusonge mbele. Mwenyezi Mungu asema ghullat aydihim walu'inu bima qalu, bali mikono ya Mayahudi ndio iliyokunjika. Je, Mayahudi wamezaliwa hali ya mikono yao imekunjika? Na hii ni Qur'ani, nas qat'i dilala qat'i thubuti, haina ta'wili. Basi fabuhita, na Mwenyezi Mungu akaeleza vizuri hapo, mjadala ukamalizika. Mwenyezi Mungu sasa, bali yadahu mabsutatani, ishara ya kuwa masala ya yadi hapa ni infaqi, yunfiqu kaifa yasha, hutoa kadiri anavyotaka yeye bila ya hudud. Kwa hiyo ninachozungumza hapa ni kuwa alhamdulillah, na kutoka siku hiyo Sheikh Msallam akawahuniita kwa jina lingine, na mimi mwenyewe nikashtuka, na ninazo katika safahati za Facebook, maana hiwarat baina yangu na yeye alanan na ambazo kwamba ni baina yetu tu, akiniita illam takun taliban fa anta allama, nasallallahu alafia salama. Sitaki masala haya, Mwenyezi Mungu atujalie maulama kisawasawa, lakini mimi nazungumza ile mantiki aliyozungumza yeye kwa ulimi wake na ushahidi huko katika safha zake, ukizifuata utakuja kupata hiwar baina yangu na yeye. Nasallallahu an yuthabbitana ala alistiqama wal khair, na tuzuku ikhlas, asitupatie riya na ujub. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata. Ninachotaka kuthibitisha huku ni kuwa Mwenyezi Mungu hana mkono physically. Mwenyezi Mungu ikija sifa yoyote ya ambayo kwamba ni ya jarh au ya aljariha, ya mkono, ya mwili, alain, sikio, na kulikuwa na hiwari katikati ilipita, lakini siwezi kurudia tena. Haya yote haya utasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiu albasir. Isije katika fikra yako kwa Mwenyezi Mungu ana sikio, ana macho. Mwenyezi Mungu husikia, Mwenyezi Mungu huona. Na ikija fa innaka bi'ayunina, ay fa innaka fi himaya, wewe katika riaya yetu na hifadhi yetu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu asema yeye ndiye ambaye kwamba ameumba mauti na uhai. Hapa sasa yeye azungumza na makafiri na Waislamu baada ya kujielezea kwa yeye ndio mfalme wa wafalme, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye katika kila kitu ni mweza. Sasa awaambia makafiri mujue kuwa huwa alladhi khalaqa al-mauta, yeye ndio ameumba mauti wal hayata. Kwa nini aseme khalaqa al-mauta? Kwa sababu watu wengine wasema al-mautu ni amrun adamiyun wa laysa amrun wujudiyun, yani si jambo lipo, ni jambo ambalo kwamba hamna. Aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman aina lamab'uthun. Watu wengine wasema hakuna kufa. Kwetu sisi Ahli Sunna wal Jamaa tunasema al-mautu ni amrun wujudiyun, ni jambo lipo.
Walmautu mufaraqatu ruhu aljasad, kule kutoka roho katika mwili ndio huitwa mauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameumba mauti. Kwa hiyo kule kuwa ameumba imekuwa ni kitu kipo, ni amrun wujudiyun, ni jambo lipo, sio jambo adamiyun. Alladhi khalaqa almauta walhayata. Kwa nini akatanguliza mauti kuliko uhai? Lianna asla ibni adama ni aladam, kutokuwepo, yani kule kwa yeye ni mwanadamu alikuwa.